Wananchi wa kawaida, lakini wamefika huko wanafanya, wanapeana, wanaweka tumbo zao mbele na wameacha mwananchi wa kawaida ambaye aliwachagua. Tunasema ya kwamba mbunge lazima ujue ya kwamba wewe maslahi yako pale na kazi yako ni kusimama kwa niaba ya mwananchi wa kawaida, uweze kumrepresent vizuri na uweze kumtetea kwa njia yoyote ile hali ambayo anaweza kuwa nayo. Ile bill ambayo inaitwa finance bill ya 2024, tunasema hii bill itaumiza mwananchi. Inaumiza mwananchi kwa sababu wewe ukiraise ushuru kwa pikipiki na mwananchi wa kawaida ndio anatumia hiyo pikipiki kwa maisha yake ya kawaida, utakuwa umemuumiza sana. Na wewe tunasema kwamba eco tax hii itafanya betri za magari zitaenda juu sana. Betri za ya magari inauzwa 8,500, lakini eco tax ikikuwa implemented, hii itapeleka betri ya magari itaenda karibu 18,000 huko. Mwananchi wa kawaida atafanya nini? Inamaanisha kwamba hata nauli itapanda juu, kila kitu itapanda juu. Sasa tunaomba ya kwamba wabunge wetu, tafadhali kwa heshima, muweze kuconsider hii Finance Act 2024 Finance Bill, muweze kuirekebisha, muipige msasa ili ikuwe pro mwananchi, ilikuwa ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Mwananchi anaumia sana pakubwa sana, na maisha imekuwa ngumu sana, mwananchi hata halali. Mwananchi hata saa hii hapeleki mtoto shule. Mwananchi saa hii sasa, hata kwa hii bill ya 2024 Finance Bill hakuna pesa imetengewa kando ya kushughulikia disaster management kama floods, kama maneno ya kiangazi. Pesa hakuna, haijafanya. Lakini sasa wameongeza pesa katika foreign ministry, wameongeza pesa katika hii finance bill, katika maneno ya majeshi, wameongeza pesa kwa vitu zingine ambazo hazishughuliki na mwananchi wa kawaida. Tunaomba ya kwamba mbunge, fanya kazi ambayo ilitumwa na mwananchi wa kawaida ili mwananchi wa kawaida apate afueni. Asante sana.